Benki ya Dunia imeanzisha mpango wa kitaifa wa kustawisha na kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo katika kaunti ya Kajiado ili kusaidia wakulima kuboresha uzalishaji wa kilimo.
Gavana wa Kajiado Martin Moshisho ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kukumbatia kilimo ili kusaidia katika juhudi nyingi za kuongeza dhamana mazao katika eneo hilo.
Kwa upande wetu kama kaunti, tutaendelea kusukuma haki ya mkulima itendeke. Na kwenda mbele, sisi tunafikiria suala la kutia dhamana, value addition.
Jacob Monei ambaye ni mmoja wa wale walionufaika alizitaka taasisi za kutoa mikopo na vyama vya ushirika kufanikisha kilimo cha kisasa kwa kufadhili mipango ya kiteknolojia na ubunifu wa kisasa. Monei anasema kupitia usaidizi wa kifedha, wakulima wanaweza kupata vifaa vya kisasa, mifumo ya unyunyiziaji mashamba maji na pembejeo bora za kilimo ambazo zinahakikisha uzalishaji bora.
Problems that we are facing as community is lack of credit facilities that will enable us to continue with agricultural activities. So through circles, the community will get credits that will enable them to continue with their agricultural activities.
Tukipata hii usaidizi hatutakuwa na wale brokers wanapita katikati kununua. Tutapita kwa LPOs, tutapata market, tusaidike kama kina mama.
Kama ni maziwa kwa mfano, tulikuwa wakati kuna maziwa mingi, maziwa tunapeleka tu tunauza, zingine tunatumia nyumbani, lakini kupitia hii mradi tunajifunza hali ya kubadilisha value chain, ku add value.
Wakulima hao walifurahia mpango huo wakibainisha kuwa utafanikisha uwepo wa chakula cha kutosha na kuongeza mapato. Ian Muse, Kurunzi Mashinani.